Suala lake, je, mtu afaa kuandika dua pembeni wakati anaswali? Mathalan, mimi sizijui dua kama ile Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya. Mimi naweza kukwambia waweza kubeba simu ukawa umezipanga zile dua, wakati wa kurukuu ni ipi, wakati wa kusujudu ni ipi, au na kompyuta iko mbele ukaweka, au skrini ya TV ukawa umeweka wazi umeziweka zile dua, haina neno. Sasa wakati wa kusujudu haina neno, hata kama umetia earphone ile dua ya soma na wewe wafuata, au soma, omba Kiswahili kwa moyo, omba Kiswahili kwa moyoni, lakini wewe uko kwenye sijida kwa moyoni, yani usiseme kama mimi ninavyosema ya Mungu, Mola wangu, watoto wangu waongoze, watoto wangu waoneshe njia ya haki, watoto wangu wajalie wapende dini. Kwa moyoni, sema na moyo. Mungu ayejua, Mungu si lazima useme ndo akusikie. Bora wewe fikisha, mwambie Mungu ajue ni atakayo. Angalia Nabii Allah Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu kwa dua fupi, ilmuhu bihali yakfini an suali, ye kujua hali yangu yatosha ni dua basi, kwani hajui mpaka nimuelezee? Lakini saa ingine Mwenyezi Mungu apenda kukusikia. Kwa hiyo si makosa kuswali na simu. Mimi nataka kuswali siipate Qur'ani kwa moyo, shika simu soma, haina tatizo. Shika karatasi, una notebook vidogo vile umeandika, weka, soma tu, hakuna tatizo. Dua soma, Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana. Soma kwa kuangalia, si makosa kuangalia masomo ndani ya swala, si makosa kuangalia kiloandikwa ndani ya swala. Naam. Huyu swala nauliza, je, aweza kuswali alfajiri ikiwa, kwa ufupi, maadamu jua halijatoka, wakati wa alfajiri haujatoka. Wakati wa alfajiri hutoka kwa kutoka jua. Wakati wa alfajiri hutoka kwa kutoka jua. Mimi sijui kwenu hutoka saa ngapi, wala lile jua likitoka ina maana wakati wa alfajiri umeshatoka, lakini haimaanishi kuwa hufai kuswali alfajiri. Umeinuka jua la chomoza na wewe swali, kwa sababu tutakwambia umeswali alfajiri kwenye wakati sio wake, umepata madhambi wa kuichelewesha. Lakini kufaa kuiswali ile swala iitwe umeswali ndani ya wakati ni wakati wote utakaposwali ikiwa jua bado halijachomoza. Naam. Suala kwa wanaofanya kazi ya ulinzi, wanalinda mabenki, wanalinda security, wanalinda mamall. Imeingia wakati wa swala, time yake kutoka itakuwa wakati umemaliza. Je, afanye nini? Ajiulize yeye mwenyewe suala, ameshikwa na choo atafanya nini? Ataingia chooni pale pale kwenye ulinzi wake ule mlango alioatiwa, au atafanya nini? Ikiwa anao second opinion, anao alternative ya kwenda choo haja kubwa au haja ndogo, basi swala ni muhimu kuizengelea alternative kushinda haja kubwa. Nakumbuka juzi nilizungumza na jamaa katika masala kwa nini watu wakisafiri ikifika wakati wa swala washindwa kumwambia dereva tunataka kuswali. Akasema madereva huwa hawakubali ukiwaambia tunataka kuswali kukusimamishia gari. Nikawauliza swala, je, ukimwambia dereva nataka kujisaidia haja kubwa, asema lazima asimamishe, aogopa usimchafulie gari. Basi kamwambia mwambie tu nitakwenda haja kubwa. Hakuna haja kubwa kama kuswali, kwa sababu ile haja kubwa ya kukidhi, hii haja kubwa kwa Mola wako, haja kubwa kwa Mola wako wewe ni utekeleze swala. Kwa hiyo tutamuuliza yeye, hatumwambii nenda kaswali msikitini, lakini je, ungekuwa umeshikwa na haja kubwa ungefanya nini? Sema ningemwambia yoyote anishikie, basi mwambie yoyote akushikie, mwambie nenda haja kubwa kisha nenda kaswali. La, waweza kuswali na huku walinda swali wewe, swali, rukuu, sujudu. Kwani nimekwambia kurukuu subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara moja tosha, sami Allahu liman hamida. Ukimwona mtu afanya makosa mwendee. Kwani mimi ikiwa na swali hata msikitini, mtu amekuja kunibia viatu vyangu, sharia imeniruhusu nimfuate, pelekana naye mbio, hakuna tatizo. Mimi niko msikitini na swali, metokea nyoka, wewe endelea na swala na huku kula kona, mwate nyoka kufukuze na yuko ndani ya swala, usipige kelele tu. Sasa wewe waswali, wewe uko kwenye kibanda chako walinda, Swali pale pale kibandani kwako, madamu waweza kusimama, waweza kurukuu, waweza kusujudu, swali. Swali chapchapu, yani kamilisha ile faradhi tu, soma suratul Fatiha, usisome sura nyingine. Allahu akbar, subhana rabbil azim wa bihamdi, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, subhana rabbil ala bihamdi, Allahu akbar, rabbi ighfirli warhamni, Allahu akbar, subhana. Namna hiyo, hata dakika mbili haifiki, utakuwa swala umeshamaliza. Lakini kila mtu ana kitu ambacho kwamba kwake yeye ni first priority. Ikiwa wewe priority yako ni chai, utatafuta ndia yoyote upate chai. Ikiwa priority yako ni choo, utatafuta ndia yoyote upate sehemu ya kwenda chooni. Na wewe ikiwa priority yako ni swala, utatafuta ndia yoyote uswali. Asante. La huuliza, mimi nimekwenda kumtembelea mtu si Muislamu, je, naweza kuswali kwake? Maadamu hujaona pombe amelimwaga hili hivi hapa. Lakini hawa saa ingine ingia chooni. Ndugu zangu, sisi katika sharia tumeambiwa katika mlango wa tahara, najisi ni mpaka uishuhudie, hakuna kukisia, hakuna masala ya kukisia yaweza kuwa kuna najisi. Umeiona ni najisi, hukuiona hakuna najisi, swali. Na niliyoelezea mimi kisa cha ule mwanafunzi aliyomuuliza shekhe lake Abul Yazid al-Bastami rahmatullahi alayhi, akamwambia sisi henda kufanya biashara mahoteli ya kizungu, nchi za magharibi, tukaingia mahoteli ya kizungu, hatujui kuna tahara, sijui hakuna kuna nini, hakuna nini, kuna nini, kuna nini, je tufanyeje? Akamwambia, mwanangu, moyo wako ukiwa tahara swali popote pata kufaa, lakini ikiwa moyo wako si tahara, ndipo pale hutafutia sababu, hapa si pasafi, hapa si nini. Tuna wasiwasi katika kuswali, hatuna wasiwasi katika kufanya biashara. Tuna wasiwasi katika mahala pa kuswali, hatuna wasiwasi katika kuamiliana kipesa. Husemi pesa za Myahudi hufaa kutukua, utauliza hufaa kuswali nyumba ya Myahudi? Swali nyumba hata ya ule mkubwa wa Mayahudi, hakuna tatizo. Sayyidina Umar bin al-Khattabi aliingia kanisani, na kila mmoja ayua kanisa sile Waislamu, tena kanisa la Falastina kwa Mayahudi. Akasema, lao sikuogopea kwamba Waislamu wakiniona nimeswali hapa kanisani wakasema sasa ni msikiti, ningeswali. Ametamani aswali rakaa mbili katika kanisa, lakini akaogopa lao akiswali Waislamu wasema si kanisa tena, hunu ushabadilika, umekuwa nini? Ni msikiti. Swali. Mtume swalla sallam atuambia, wajuilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura, nimejaliwa ardhi yote ni msikiti, ni sehemu ya kufaa kusujudu na ni sehemu ya kufaa kujitahirishia. Hakuna nimekwenda nyumba ya kafiri, nimeenda harusini, nimekwenda holi, swali wapi? Popote swali wewe, popote, madamu kwanza kuna kaida, wewe ni mkavu na ile sehemu ni kavu, wewe nenda na udhu wako. Wewe ni mkavu na ile sehemu ni kavu, swali tu, au beba mswala, ukifika tandika swali. Alokuambia hufai kuswali nyumba ya Myahudi, shekhe la Kiyahudi swali. Naam. Lake asema yeye ni mwanamume, ni kijana, akiswali ndani ya swala hupata tabu, yani tupu yake husimama ndani ya swala na huwa hana fikra yoyote, lakini sijui ni ushetani gani huja. Yeye akiingia ndani ya swala basi hupata msisimko mpaka dhakari yake ikasimama. Je, swala yake imeswihi? Dhakari kusimama ndani ya swala hata kama ni kwa kufikiria haibatilishi swala, haibatilishi swala. Lakini na wewe ndo tukasema tukiswali twataka maandalizi. Jua, usijue wenda kuswali, jua mimi nenda kuzungumza na Mungu. Kweli mtu atapatwa na msisimko ikiwa jua enda kuzungumza na polisi, mkubwa wa polisi amemuita. Walillahi almathalul ala. Kisharia, kifikihi, kusimama unatupu ndani ya swala haivundi swala, haivundi swala, lakini haipendezi. Ajitahidi kabla ya kuswali, wakati akitawadha ajilinde na shetani. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Asome qul a'udhu birabbin nas, astahdhirishe huko mbele Mwenyezi Mungu, itamsaidia kutopatikana na msisimko kama huo. Na kama hajaoa Aowe pengine apunguze lile vuguvugu alonalo ndani ya mwili. Ni shetani huyo. Na akihisi namna hiyo aseme rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi yahdhurun, kisha atufie mate upande wa kushoto mara tatu, pu pu pu. Si kwa moyo, maanake za kuuliza aseme kwa moyo, sema hivi hivi rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi yahdhurun, kisha fanya pu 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 mara tatu. Naam.